Tukiachana na hayo ni kwamba serikali pamoja na wafadhili huru wakishirikiana na shirika la Msalaba Mwekundu hii leo wameunda mpango ama wamezindua mpango wa kusafirisha vyakula vya msaada kwa waathiriwa katika vyumba 2500 vinavyokabiliwa na baa la njaa katika kaunti ya Narok. Kaunti ya Narok ni mojawapo ya maeneo yaliyotajwa kuwa yenye tahadhari ya makali ya ukame humu nchini. Serikali ya kaunti hii hivi majuzi ikisema kwamba zaidi ya watu 300,000 wameathirika, huku kulingana na katibu mkuu wa shirika la Msalaba Mwekundu Daktari Asha Mohamed, zaidi ya watu milioni 4 nchini wako kwenye hatari ya kuathirika, na inahofiwa kuwa kwamba idadi hii huenda ikaongezeka kufikia mwisho wa mwaka huu kufuatia mpango wa ama kupungua kwa mvua msimu wa Oktoba, Novemba, Disemba. Mkewe rais ama mkewe naibu rais Dorcas Gachagua alihudhuria kikao hicho, naye akawarai Wakenya zaidi kujitokeza kuwasaidia watu katika sehemu zinazoathirika na njaa.
By the end of the year, given that the October, November, December rains are projected to be inadequate. As the drought continues to intensify, the needs of the community continue to increase. People need food, water, and health services, among others. However, the effects go beyond sleeping hungry. Also supporting rehabilitation of strategic water sources and have partnered with the Kenya Meat Commission to buy and slaughter livestock under the offtake program. Over 300,000 people have benefited from this program.
Haba na haba ujaza kibaba. You just need that 1 shilling, donate it even to the Red Cross, whatever account, the account, and those many shillings will make millions that will be able to make a difference.